Ndege yetu ya shirika la ndege la Tanzania. Kwa kweli ni furaha na ni uzalendo wameonyesha wenzetu wa South Africa. Vita ambayo ni kujikomboa katika uchumi. Sasa watu wanajitahidi huko na kule katika kutuangusha, lakini nadhani vita hii tutaishinda kwa sababu rais ana dhamira ya kweli na wananchi tuko nyuma yake, tunamuunga mkono, na tunashukuru serikali ya South Africa na mahakama kwa kutenda haki na hao watu kuambiwa walipe gharama zote za uendeshaji wa hiyo kesi.
Ni kuipongeza sana serikali kwa juhudi hii, hususan wanasheria wetu kwa ajili ya kufanya juhudi za kila namna za kuweza kuikwamua ndege yetu hii. Pia tunamshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa juhudi kubwa anayoifanya kwa wananchi wake wa kuleta ndege hizi. Lengo ni kufufua uchumi wa nchi yetu ambao kwetu utakuja kuwa na manufaa baadaye.
Ninajisikia furaha baada ya kusikia kwamba ndege yetu imeachiwa, kwa sababu wengi walikuwa wanahuzunika kwamba juhudi ambazo zimefanywa na serikali yetu za kuboresha huduma za ndege zilikuwa ni tegemeo ya kwamba nchi yetu sasa itaweza kukua kiuchumi na hata katika sekta ya usafiri. Sasa linapotokea tatizo ya kwamba ndege imekamatwa, basi kidogo kunakuwa na mushkeli na watu kidogo wanaingiwa na woga.
Huku Zanzibar, wananchi hawakusita kuelezea furaha yao.
Hilo tayari tunasema ni darasa kubwa sana kwamba Watanzania tunajiamini na tunaweza. Hiyo imeprove wazi kabisa kwenda kupambana katika nchi ya kigeni katika mahakama zao, ukajenga hoja ukawashinda, pamoja na huyo aliye mwenye hoja yenyewe, huyo mkulima. Naonesha wazi kwamba tumefanikiwa na tutaendelea kufanikiwa chini ya ujamadari hodari kabisa, ukakamavu wa mwenyewe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi namuita jemadari John Pombe Joseph Magufuli.
Wakati bado tukiwa huku tulikuwa tunafuatilia kwa karibu swala zima la ndege yetu. Kama Watanzania na mimi kama Mtanzania tumefurahi sana kwamba jambo hili sasa limefika mahali ambapo ndege hiyo mahakama imeshaweza kuiachia, na tunatarajia muda wote baada ya kuachiwa ndege sasa aidha itaweza kubeba abiria kuja na abiria waliokuwa huko, au itakuja moja kwa moja kama itakuwa abiria walishapangiwa na ndege zingine za kuja na.
Ndege aina ya Airbus A220-300 ilizuiliwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Oliver Tambo jijini Johannesburg, Afrika ya Kusini tangu Agosti 24 mwaka huu baada ya raia mmoja wa nchi hiyo Hermanus Steyn kufungua kesi akidai fidia baada ya mali zake kutaifishwa na serikali ya Tanzania mwaka 1980. Mahakama Kuu ya Gauteng pia imemtaka mlalamikaji kulipa gharama za kesi hiyo. Zaitun Hamisi, TBC.
Na asante Zaitun Hamis kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji TBC1, bila shaka umeona maoni mbalimbali ya Watanzania katika maeneo mbalimbali kuhusu amri ya Mahakama Kuu ya Gauteng huko Afrika Kusini kuiachia ndege iliyokuwa imezuiliwa kwa takriban siku 10 hivi ama zaidi ya siku 10. Hapa studio tuko na msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas. Habari za usiku.
Leo ni siku ya furaha, kwa nafikiri hatimaye Watanzania wengi leo watalala.
Karibu sana katika taarifa yetu ya habari, na pengine moja kwa moja tuzungumzie serikali imepokeaje kuachiwa kwa ndege hii ambayo ilikuwa imezuiliwa pale katika uwanja wa ndege wa Oliver Tambo,
Ya, nakumbuka nilifanya mahojiano hapa TBC lakini ofisi za Dodoma wiki iliyopita, na niliahidi Watanzania kwamba ni swala la kisheria. Serikali yetu inaheshimu utawala wa sheria, tutapambana kisheria, tutajenga hoja zetu kule kwenye Mahakama Kuu ya Afrika Kusini, na aliahidi kitu kimoja kwamba ipo siku ndege yetu itarejea. Kwa hiyo ukiniuliza tumepokeaje, sisi tuna furaha, tuliahidi na leo ndege yetu nafikiri dakika chache zijazo imeshaingia kwenye anga la Tanzania, itatua hapa Dar es Salaam.
na pengine nini kwa kifupi kimetokea mahakamani?
Kama nilivyoeleza wiki iliyopita, ni kwamba mlalamikaji alikuwa na hoja kwamba kuna hukumu aliyopewa Tanzania, kwa hiyo anakwenda Afrika Kusini kuitekeleza, lakini sisi tulionyesha kwamba ile hukumu ya 2011 ambayo ndio msingi wa madai yake ilishabadilishwa kwa mujibu wa uamuzi mwingine wa mahakama wa mwaka 2012, na ndicho ambacho leo mahakama imesema.
Kama kuna hukumu Tanzania, basi itekelezwe kwenye mahakama za Tanzania. Kwa hiyo msingi wa ushindi wetu ni hiyo hoja ya kisheria kwamba alikuwa anatumia hukumu batili kujenga hoja zake.
Asante. Bila shaka tutaendelea kuzungumza muda si mrefu kutoka sasa. Sasa mtazamaji wa TBC1, basi moja kwa moja tuungane na Halid Gangana katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, ambapo tunaambiwa kwamba ndege imeshawasili katika uwanja wa ndege. Halid, kama unatupata vizuri, hebu tuambie kinachoendelea hivi sasa.
Uwanja wa ndege kituo namba 1, terminal namba 1, na hivi ndivyo ndege ambavyo ya nchini Tanzania inavyowasili katika ardhi yake baada ya kushikiliwa huko nchini Afrika Kusini, na leo hii kuruhusiwa sasa kurudi tena nchini. Ndege ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa, na muda mfupi ambao umepita tutoka kuzungumza na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi. Yeye alifafanua kuhusiana na swala zima la kukata rufaa kwa mlalamikaji, lakini sasa mahakama leo imetengua kwamba hakuna tena kosa na ndege ilikuwa imeshikiliwa kimakosa. Kwa hiyo ni ruhusa sasa kwa ajili ya kurudi tena kwa ajili ya kufanya shughuli zake nchini Tanzania. Hivyo ndivyo ambavyo inatua. Tusikilize tena waziri hapa akizungumza kuhusiana na hili.
Kwetu hii ni jambo kubwa sana na mafanikio makubwa sana kwamba tumeweza kushinda kesi mahakamani na tumeweza kuikomboa ndege hii kurudi na sasa imetua. Kwa hiyo nawashukuru sana, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunawashukuru sana majaji wa Afrika ya Kusini kwa kutenda haki na hatimaye ndege imetua na sasa tunajiandaa kuwapokea wenzetu.
Hakuna wasiwasi tena.
Kwa sasa hakuna wasiwasi tena, lakini tutaendelea kufuatilia hali halisi ili tuwe na hakika kwamba hakuna wasiwasi tena.
Mheshimiwa, tunaambiwa kwamba tuna mashaka na ndege zetu kama katika nchi nyingine. Kilichofanyika kule Afrika Kusini inaweza kufanyika vile vile katika nchi zingine. Ukweli uko vipi?
Tunachukua hatua zote na tahadhari zote, na tutahakikisha kwamba tunachukua hatua zote na tahadhari zote ili kuhakikisha ndege zetu ziko salama.
Mtendaji mkuu wa ndege,
Tunaye hapa mtendaji mkuu wa kampuni ya ndege ya ATCL na tusikilize anachokisema kuhusiana na hili.
Na inatuwezesha sisi kufanya biashara yetu na shughuli zetu kwa mpangilio na ratiba yetu bila kuwa na matatizo. Sasa
Kuna wasiwasi tena kwamba huenda ikashikiliwa kutokana na namna yoyote ile?
hapana, na kama tulivyokushasema kwamba nafikiri mmeona mahakama zenyewe zimethibitisha kwamba haihusiki. Sasa kwa nini tuwe na wasiwasi? Hatuna wasiwasi, hatuna, kama kawaida,
Kazi inarejea kama kawaida na ratiba itaendelea kama kawaida.
kama kawaida, kama kawaida.
Watoe wasiwasi wa abiria wengine ambao wanatumia usafiri wa ndege hizi za Tanzania ya mataifa mbalimbali.
Hazina matatizo ndege zetu, na tutaendelea kufanya kazi, tutaendelea kufanya biashara kama tulivyojipangia kwa katiba yetu. Kwa hiyo haina matatizo kabisa.
Shukran sana. Huyo ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya ndege ya ATCL Ladislaus Matindi akizungumza kutoa hofu wasafiri watumiaji wa huduma za ndege za ATCL. Na hivi ndivyo ambavyo imetua katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Nikurudishe studio kwako Ana Masoke na Paul Alphonse. Ni furaha kubwa sana, bila shaka taarifa hii nanyi mtaipokea kwa furaha kubwa.
Asante sana Khalid Gangana kutoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere, ambapo ndege hiyo kubwa imetua na Tanzania wamehakikishiwa kwamba safari zitaendelea.
Wazo la kudumisha uzalendo na kuachana na makandokando ya vyama na kuiweka Tanzania kwanza limesisitizwa huko Dodoma, wakati huu ambapo ndege ya kampuni ya ndege ya Tanzania iliyokuwa ikizuiliwa huko Afrika Kusini inarejea nyumbani. Huko bungeni Dodoma, muswada wa serikali mtandao umesomwa kwa mara ya pili. Tujiunge na mtangazaji mwenzetu Marin Hassan Marin kutoka huko kanda ya kati Dodoma.
Asante Dar es Salaam. Na pia katika studio makuu ya taifa hapa Dodoma, gumzo ni kuachiwa kwa ndege ya shirika la ndege la Tanzania. Nitakuwa na mchambuzi kama tunavyomuona Paulo Silie ambaye yeye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa, lakini pia tutapata habari ya mswada wa pili wa serikali mtandao kusomwa bungeni na naibu waziri Bashe katika mjadala wa tumbaku, lakini hayo ni baadaye. Paul, inaonekana zilikuwa ni hatua za kisheria za haraka sana na za ushindi kuirejesha ndege ya Tanzania.
Naam, ni kweli ndugu Marini.
Serikali imetuma wanasheria na umeenda Afrika Kusini, tulikuwa tunafuatilia kwenye mitandao. Mitandao inashibisha sana watu kwenye taarifa. Wengine walikuwa na wanakosoa na kadhalika na kadhalika, lakini mwisho wa siku ni maoni ya watu ni tofauti na hali halisi iliyoko kule ndani. Mwisho wa siku tumeona kwamba kwa kweli ndege imerudi.
Ndege imerudi. Ndege imerudi.